Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama mpeleke mwanao Mwambula Nursery.
Naitwa Regina Israel Rugenge, natoka kata ya Mfiliga. Mimi ni mojawapo wa wanufaika wa vikundi vya ujasiriamali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wanavikundi wenzangu, napenda kutoa shukrani za dhati kwamba tunashukuru sana kwa kutuona sisi wajasiriamali.
Umekuwa mkubwa, hamasa imekuwa kubwa kwa jamii. Kwa hiyo vikundi vingi vinajitokeza sana kuomba mikopo, kiasi kwamba wakati mwingine ule muda ambao wanatakiwa wapewe mapema kutokana na malengo waliojipangia wanakuwa wanachelewa kidogo, kwa sababu vikundi vimekuwa vingi. Kwa hiyo kasi ya ukopaji imekuwa kubwa ukilinganisha na pesa zilizopo, kwa sababu fedha tunategemea kama hivyo mapato ya ndani pamoja na marejesho ya vile vikundi ambavyo vilikopa kipindi cha nyuma.
Tuambie pengine mipango yenu sasa kwenye idara yenu ya mikopo huko ipoje kuhakikisha kwamba mnaendelea kutoa mikopo kama hii kwa watu wenye ulemavu, vijana pamoja na wanawake?
Sisi tunaendelea tu kuhamasisha sasa vile vikundi ambavyo vilikwisha kopa kipindi cha nyuma viweze kurejesha mapema kadiri ya muda ambao tumekubaliana kwenye mikataba, ili na wengine pia waweze kukopa. Lakini sambamba na hilo, kama halmashauri pia tunaendelea kuongeza jitihada za kukusanya mapato ili tuweze kuchangia ile 10% ya mapato kwenye hii mifuko ya vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu.
Shukrani.
Milioni 194 sawa na asilimia 64.1. Aidha, halmashauri kwa kipindi cha Julai Disemba 2021 imefanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 539 kwa vikundi 59 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ikijumuisha fedha za mchango wa halmashauri kwa maana ya marejesho ya mikopo ya nyuma kutoka kwa wanavikundi, lakini na zile ambazo zinachangwa kwa maana ya makusanyo ya mapato ya kila mwezi. Ufuatao ni mchanganuo wa fedha ambazo zimeshatolewa hadi leo. Wanawake vikundi 37 walipokea milioni 295, vijana vikundi 19 shilingi milioni 217, watu wenye ulemavu vikundi vitatu shilingi milioni 27. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii utavipatia vikundi 30 hundi yenye thamani ya shilingi milioni 260, ikiwa ni fedha zinazotokana na mapato ya ndani na marejesho ya vikundi ambavyo vilishakopa nyuma sasa hivi vinaanza kurejesha. Mchango wa halmashauri ni shilingi milioni 100 na fedha ambazo zinatokana na marejesho ya nyuma ni shilingi milioni 160. Vikundi hivi 30 vimekopeshwa kwa mchanganuo ufuatao: wanawake vikundi 16 shilingi milioni 120, vijana vikundi 11 shilingi milioni 113, wenye ulemavu vikundi vitatu shilingi milioni 27. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii pia kuwapongeza waheshimiwa madiwani. Kwa robo ya kwanza hatukuwa na vikundi vya watu wenye ulemavu, lakini tunashukuru mmetoa hamasa kwenye maeneo yenu, na robo hii tumepata vikundi vitatu vya watu wenye ulemavu ambao leo vitanufaika na mikopo kama ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi baadaye atakabidhi. Fedha hizi ni za kipindi cha robo ya pili kwa maana ya mwezi Oktoba mpaka Disemba 2021 kwa mwaka wa fedha 2021/22. Hivyo tumebakiwa na vipindi viwili ambapo vikundi mbalimbali vitaendelea kunufaika na mikopo hii.
Niendelee kutumia fursa hii kwa waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, maafisa tarafa kuendelea kutoa hamasa, kwa sababu hii fedha iko kisheria, ni lazima halmashauri itenge, lakini pia waombaji ambao wanatakiwa kunufaika na mikopo hii nao waombe. Hatuwezi kuwa na mikopo ambayo haina watu ambao wanategemea kunufaika na mikopo hiyo. Kwa hiyo lazima wananchi wetu waombe, na sisi tuangalie miradi gani ambayo inaweza ikawezeshwa na wajasiriamali wetu wanaweza wakanufaika. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri inaendelea kuwahamasisha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kujiunga kwenye vikundi mbalimbali ili tuweze kuwawezesha kwa kuwapa mikopo isiyo na riba pamoja na masharti nafuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe maelezo. Mikopo hii kabla ya sheria ya fedha mwaka 18/19 ilikuwa inatolewa kwenye halmashauri zote nchini, lakini haikuwa sheria. Ina maana halmashauri ilikuwa aidha itoe au isitoe, haina sehemu yote ambayo itawajibika. Lakini kabla ya sheria, mikopo hii pia ilikuwa inatolewa kwa kuwanufaisha makundi mawili tu, 5% wanawake, 5% kundi la vijana. Kundi la watu wenye ulemavu walikuwa hawanufaiki na mikopo hii kabla ya sheria. Lakini pia kabla ya sheria, mikopo hii ilikuwa ikitolewa, kwa mfano kama leo ni mwezi wa kwanza wanapokea mkopo, walikuwa na muda wa matazamio mwezi mmoja tu. Baada ya mwezi walikuwa wanatakiwa kuanza marejesho. Lakini pia kabla ya sheria, mikopo hii ilikuwa ikitolewa, ilikuwa ni lazima kikundi kiwe na mradi tayari. Lakini nitumie fursa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa madiwani na wajumbe wote kwenye hafla hii, kueleza faida ambazo ziliongezwa baada ya mikopo hii kuwa kisheria. Mikopo hii baada ya kuwa kisheria, kama nilivyosema awali, imeongeza kundi la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mgao wake uko 4% kwa kundi la wanawake, 4% kwa kundi la vijana na 2% kwa kundi la watu wenye ulemavu. Lakini pia mikopo hii baada ya sheria haina riba. Ukikopeshwa milioni 20 kama kikundi, marejesho yatakuwa ni milioni 20. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Kingine kilichoboreshwa kwenye sheria ya mikopo
Ya kubadilisha huu mswada wa sheria, kutoa mapendekezo serikalini ya kubadilisha sheria hii ya ukopeshaji, ilipitisha sheria ambayo imeleta unafuu mkubwa sana kwa wananchi wetu wanaokopa. Maanake mara ya kwanza ilikuwa ukikopa inatakiwa urudishe na riba, lakini baada ya kupeleka ule mswada wa sheria bungeni, bunge likawa limepitisha na Mheshimiwa Rais akasaini. Maanake sheria zote, ili sheria iweze kufanya kazi lazima Mheshimiwa Rais aiidhinishe. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akapitisha kwamba sasa sheria yetu ya ukopeshaji wa vikundi vya kina mama na vijana, lakini ikaongezeka na vikundi na ndugu zetu wenye ulemavu wawe wanakopesha mikopo hii pasipo riba. Lakini ikatengenezwa sheria pia ambayo inataja sasa ulazima, sio uhiari, kwamba halmashauri zote nchini, halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji, kuhakikisha kwamba zinatenga 10% ya kuwakopesha 4% wanawake, 4% vijana na 4% vijana walemavu. Kwa hiyo ikatoa shinikizo kwa halmashauri ya sheria kwamba sio jambo la matakwa ya kujitakia bali ni lazima. Kwa hiyo naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo, kwa sababu kabla yake ilikuwa ni changamoto kubwa sana sana kwa wananchi wetu, kwamba sasa unaendesha biashara yako na pengine kwa bahati mbaya umepata changamoto, hujapata faida, lakini umetwishwa mzigo wa riba. Wengi sana walikuwa wanakwama. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Sambamba na hilo, nichukue fursa hii kipekee sana kuwapongeza wananchi wangu wote ambao leo mmepata bahati ya kwenye vikundi vyenu kupata mikopo. Kama alivyosema mkurugenzi wa halmashauri ya Njombe, tutakwenda sio muda mrefu kutoa hundi kwa ajili ya mikopo ya vikundi 30 ambapo mtapata fedha na wengine watapata vifaa na wengine watapata mitambo kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi katika maeneo yetu. Naomba tuwapongeze wote waliobahatika leo kupata mikopo hiyo. Ninatumaini Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Huduma za Jamii Uchumi pamoja na mkurugenzi, waheshimiwa madiwani, kwa idara vitengo, Wananchi hao walisubiria mikopo hiyo kwa hamu kubwa sana. Kwa hiyo kama tungefungua kwenye makaba ya moyo wao, kila mmoja nadhani sasa mambo yamekuwa mwemwe, kwa sababu anajua malengo yake ambayo alikuwa ameyapanga yataenda kutekeleza, si ndivyo jamani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee, tuende pamoja. Kwa hiyo na sisi kwa kutekeleza azma hiyo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuwaletea maendeleo ya Tanzania, hususan katika swala hili la kuwapa mitaji kama halmashauri ambayo inapitia kwenye mapato yetu ya ndani, tumeona tutekeleze wajibu hilo ili tuenende pamoja na Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba kila robo tunatoa mikopo. Robo iliyopita tulikopesha vikundi, robo hii tumekopesha vikundi. Sasa naomba nitafsiri kidogo kwenye hiyo robo robo ya kukopesha vikundi. Tumekuwa tukipigiwa sana simu na vikundi vingi vya wajasiriamali. Unaposema robo hii tutakopesha, wengi wakawa nafikiria kabisa kwamba mwezi ule wa 12 tumetoa mkopo. Robo ilikuwa bado haijamalizika. Tunaposema robo, maana yake kama tumekopesha mwezi wa toka mwezi Julai, maana yake tunahesabu Julai, Agosti na Septemba. Tunaposema robo ya pili, maana yake ni Oktoba, Novemba na Disemba. Kwa hiyo yale makusanyo lazima ukusanye yote mpaka mwezi Disemba tarehe 31. Baada ya hapo sasa wataalamu waanze kufanya mchakato kwamba kwenye mapato yetu katika miezi mitatu tumekusanya kitu gani na vikundi vipi ambavyo vinakidhi sifa inatakiwa tuvikopeshe. Kwa hiyo mtuwie radhi sana wananchi wetu, sio kwamba tulichelewesha mkopo huu kwa makusudi, bali tulitakiwa tutekeleze pia takwa hilo kwamba tunasema kila robo tunatoa mikopo, lazima ile miezi mitatu mapato yake yawe yamekamilika na taratibu za kifedha zimefanyika na mikopo hiyo ndio kwenda kukopeshwa. Lakini naamini pia hatujachelewa, kwa sababu tulipomaliza tu mwezi ule Disemba, mchakato umeendelea na leo hii tunatekeleza azma ya kukopesha hiyo mikopo. Ni matarajio yangu makubwa kabisa kwamba malengo ya hiyo mikopo mliojiwekea mtaenda kuyafanikisha vizuri. Wale waliolenga kwenye kilimo tutafanikiwa vizuri, wale ambao wamenunua mitambo, na nimeona kuna pikipiki hapo nje, bodaboda, wataenda kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo kila mmoja ajikite kwenye malengo ambayo alikuwa amepanga kwenda kufanyia.